Serikali ya awamu ya tano imefanya mageuzi makubwa kwenye uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro maarufu KIA. Tumewekeza kwenye upanuzi wa njia za kuruka ndege, njia za ziada za ndege kujiandaa kabla ya kuruka. Tumewekeza kwenye mashine mbalimbali za usalama, lakini vile vile tumewekeza kwenye rada. Pia hapa serikali katika zile rada kubwa mpya zilizojengwa hivi karibuni na kuzinduliwa, imejengwa moja hapa. Kwa ni uwanja ambao umekamilika, una viwango vyote vya kimataifa. Na pia nitumie fursa hii kuwaeleza wanahabari kwamba tuwe tunaandika habari za uhakika, kwa sababu hivi karibuni tumekuwa na ripoti kwenye baadhi ya magazeti zikisema uwanja huu hauna vifaa vya kupima usalama kwenye mizigo, lakini leo nimetembelea hapa, nimejionea vifaa vya kisasa na vingi tu vya kutosha, na kwa kweli uwanja huu umejidhibiti sana kwenye eneo la usalama. Ziko mashine nyingi kila eneo, kwa ni tofauti na taarifa ambazo ziliripotiwa awali. Kwa hiyo nitumie fursa hii baada ya kuja hapa kuwakumbusha wanatasnia ya habari, taaluma yetu inatutaka tuendelee na kanuni ile ile ya kuandika ukweli, na pale ambapo tunapata taarifa hatujathibitisha tuhakikishe tunathibitisha. Kwa hiyo niseme tu uwekezaji mkubwa uliofanyika hapa na katika miaka hii minne mitano umesaidia sana kuongeza idadi ya abiria wanaotumia uwanja, lakini huu uwanja pia wa KIA ndio uwanja ambao 80% ya watalii wanaokuja nchini wanaingia hapa kwenda kwenye hifadhi, mbuga na maeneo mengine mbalimbali ya upande wa utalii wa kanda ya kaskazini. Serikali imewekeza mambo mengi hapa KIA. Tutaendelea kuwekeza katika maeneo mengi, na niseme tu na kusisitiza kama kawaida yetu, tutaendelea kuwekeza mabondeni, tutaendelea kuwekeza kwenye viwanja, tutaendelea kuwekeza maodini, tutaendelea kuwekeza kwenye anga, na leo tupo KIA hapa tunaona maboresho makubwa kwenye eneo la kiwanja.
Maboresho makubwa ya kiwanja yaliyofanyika karibuni chini ya serikali ya awamu ya tano ni kwanza kukipanua kiwanja chenyewe katika mambo yafuatayo: maegesho ya ndege, njia za kuegeshea ndege na jengo la abiria, na vile vile katika mambo ya maji machafu na umeme wa kiwanja. Vile vile tumepata rada mpya ya kuongozea ndege katika kiwanja chetu. Tumeweza kupanua kwa kupata abiria 1,200,000 kwa mwaka badala ya 500,000 za awali kwa mwaka. Tulikuwa tunaweza kuongeza ndege 8 za ukubwa wa Airbus 320 kwa moja, lakini sasa hivi tunaweza kuegesha ndege 14. Hapa kuna ongezeko la ndege 6 kubwa ambazo tunaweza kuegesha kwenye kiwanja chetu. Kwa sababu ya maegesho imepata taa mpya, kwa utakuta umeme wetu papo umekuwa mkubwa, ambapo sasa hivi tunaweza kupaki ndege kwa masaa 24 bila tatizo lolote.
Uwanja kwa sasa hivi umeshakuwa renovated, uwanja umekuwa wa kisasa, tume increase capacity kutoka abiria 500,000 mpaka abiria milioni 1.2. Na hiyo maana yake nini? Ni kwamba kwa sasa kama kiwanja tunaangalia jinsi gani tutatoa best customer service kwa abiria wetu ambao wanapita kiwanjani hapa, na sio abiria tu, hata vile vile stakeholders wa kwetu, kwa mfano airlines ambao ni mashirika ya ndege yanayotumia kiwanja hiki. Lakini sambamba na hilo kuna wadau mbalimbali ambao ni ground handlers, kuna wadau ambao ni tour operators, wote ambao wanatumia kiwanja hiki waweze wakapata huduma ambao inakuwa katika viwango vya kimataifa.